Mwenzetu amefungwa na waya. Aliyotuona akasema, karibu huku kuna njia nzuri ya kukaribisha wageni. Mimi nikasema siji huku, mimi nimetumwa naenda kwa baba. Baba yako ni nani? Niambie jina. Nikasema baba yangu Mungu. Ule naye akasema hivyo na ule mtoto. Tukaondoka. Niko pale mlango, kuna wanajeshi wawili wakaniambia, huko we mtoto ulete tiketi ya kwenda mbinguni, uliacha kibali wapi? Nikasema mimi sina kibali, nimekuja tu. Ule baba akaomba kibali, akaonyesha mkono wake, kibali kikaonekana kwenye mkono wake. Ule mtoto naye akanyosha mkono wake, kibali kikaonekana kwenye mkono wake. Mimi nilinyosha mkono, hamna kibali. Na wenye wanaingia kwenye tundu la sindano eti ndio njia ya kwenda mbinguni. Mimi nikasema nitaingiaje huko na sina kibali? Ule baba akasema urudie siku zako bado. Nikasema mimi sirudie, ndaenda hivyo hivyo. Nikabana hapo, akasema ingiza kitu. Nikaingia, nikatokezea kule. Nikaenda kufika mji wa matajiri. Matajiri oye! Matajiri oye! Matajiri oye! Bwana asifiwe! Bwana pewe sifa. Nikakuta mji mzuri sana. Nikauliza huu mji ni mji wa nani? Wakasema ni mji wa matajiri, lakini hawatoage zaka. Nikasema mbona kuna maduka mengi sana, eti hapo hawatoage zaka, ndio mji wao mchafu. Waambie wakuwe wanatoa zaka. Nadhani kila mtu anasikia hapa, kama wewe ni Mkristo utoage zaka, haujawa Mkristo. Amen. Nikaenda nikakuta mkono wa kushoto watu wanalia, zile inge ndio vile vinakuwa kama ngerengere kama chongo, ndio vinabaingia kwenye miguu. Nikauliza watu wanailiwa na hivi vidudu ni watu gani? Wakasema watu walifanya dhambi huko kwenu unaitoka. Watu hawa nao wako mkono wa kulia, wanavaa vizuri na maua inacheza inaimba. Hayo maua nayo ni watu. Wakasema hao watu wanaicheza wanaweka mikono hivi, wanasubiri wale wachawi waliowaua wawaachie mizigo yao. Haleluya! Bwana pewe sifa. Ndugu yangu, kama wewe ni mchawi, mimi mnaniona hapa, mama yangu alikuwa mzazi. Kama nimeonekana dunia hii ya mzee sana, mimi namuona Mungu wangu na ninamheshimu kama ninaisha fika mbinguni. Mimi sikizaliwa mimi bila huyo mzee. Sijui kama katabiria mama yangu, sijui, sikujua, lakini niliyotawa Kashekezi nikachora picha, nilikuwa simjue Sanja, nikaandika kwenye karatasi, hata wakashekezi wakiwa hapa wanaweza wakawaambia. Nikachora ikawa picha ya mzee Sanja, na ndio niliyoanzia kuchora. Hata ukifika kwangu utakuta nimechora. Ndio niliyopewa gharama ya kuchora. Nilikuwa sijue kuchora. Nilikaa ndani miaka 7. Nimesoma shule la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Nikamaliza. Wakanifundisha cherehani, wakanifundisha kushona. Hivi mnayoona nguo zangu na makanzu yangu nashonaga mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen. Hivi mnayoniona nilionekana juu ya mzee. Neno nataka kuwaambia ni ile niliambiwa na Mungu. Jamani, Mchungaji, hiki mimi kinanishinda, kinatingizika kabisa. Nikushike mkononi, mbona ninasema sauti yenu? Sasa nijaribu kushika. Mimi neno lililonileta, Mungu amesema wa mwisho, njoo wa mwisho unakaribia, unakaribia wa mwisho. Mungu anakataa neno la kuiga vazi ya mwenzio anaivaa. Unanisikia? Neno la kwanza. La pili, Mungu anakataa watumishi kuvaa nguo wakati ni wachafu. Unanisikia? Na mimi mtumishi mwenzenu, msije mkasema nimesema vibaya. Nadhani sikio za wachawi, wachawi oi, msinune, muwe na raha. Unaivaa gauni nyeupe, gauni nyeupe zitakuwa kamba za kuwafunga. Mungu ameniambia tumefunga wa mwisho. Sisi manabii ndio tumezuia wa mwisho usiteremke. Hatupendani, tunaonana wivu, kila mtu amegawiwa vyake. Mwache wivu. We mchawi, hatutacheza na gauni hapo, hautapata viatu. Makahaba hoi, mnadanganya watu eti kulikuwa mtu huko Israeli alikuwa na wanawake, ndio akawa na wanawake fulani. Mnapigiwa simu na baba zenu, wewe ndio mfariji wangu. Bwana atakupiga fimbo. Alalai na baba yake na alaaniwa, alalai na baba yake na alaaniwa. Maana baba wako wa kanisa ni baba yako, baba wa kanisa ni baba yako. Mimi hata wamisondeo walinitesa, sikuona mtu ananiuliza kimapenzi ndani ya nyumba, sikumuona hata mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivi mimi ninakataliwa, maana mimi sina mpenzi, sina baba wa kiroho. Mimi na mume wangu tu. Mume wangu yuko hapo, aje mumuone, ndio mpenzi wangu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana anakataa, ndio aliyokataa, muache kuigaiga vitu visiyomstahili. Na niye wachawi, hata mvae magauni, Yesu ana macho ya kuona pande zote. Hata wachawi hawatamuona Yesu. Ukiungama utamuona Yesu. Mimi nashangaa sana, mkutano ni wa kushukurani. Nani anaisha simama pale alete hela, alete faranga jambo kenu, tushukuru baba yetu, mkutano wa kuaga. Hapa nani mlishukuru na nini sasa? Mnakuja kushukuru na macho kwenye nabii, mnakuja kucheza tu he he he, hamuna. Shukuru mliitwa, mshukuru. Angalia, kuna vitu anahitaji. Sivyo? Mnakuja kuonesha makanzu, hamkuje kushukuru Mungu. Mnashukuru na makanzu, ndio mnamwachia mchungaji, mnamwachia nabii. Lingine ndawaonya sana, muogope nabii, ogopeni nabii, muogope nabii. Mimi ni mtundu sana, na mimi sipendagi ukinichokoza ulichokoza moto, useme neno ninaisema, lakini ukinisingizia mimi ni mnaziri, mimi si nabii. Kwa nabii mnitoe kabisa, mimi nimezaliwa mnaziri wa Mungu, hata ngilioni anajua mimi nimezaliwa mnaziri wa Mungu. Lakini nashangaa kila mtu ana gharama yake. Huko Bukavu ninasikia watu wanashuhudia Watu wanaenda wanasema neno kwa jina la Mungu. Mimi ndio Dorcas. Dar es Salaam ni hivyo hivyo. Jameni, hii gharama mimi nilipewa mitambo muji wa Banyarwanda. Nilienda kushota maji, mwili ukajaa maziwa. Nikaenda kushenya makuni na wenzangu, mwili wote ukajaa maziwa. Muulize mchungaji wangu wa Mtondesi, ndio ule pale. Mimi siyapewa gharama na Mungu na mtu wowote. Mzee wangu alitabiria mama, hicho kilema kinazaliwa, mlisema tusikawie. Sikusema ushuhuda wangu kama mnao, mkisikia maajabu Mungu aliyotendea mama yangu. Mzee akatabiri hicho kilema kinazaliwa, msikitupe. Lakini wakanitupa, walinitupa chooni, nikalala chooni, na wakaja kunitoa chooni asubuhi yake. Lakini Mungu alikuwa anapenda nifanye kazi ya Mungu. Na Bwana hatutasema Bwana asifiwe, siwezi kusema ni vitu vya huzuni sana. Mimi nimezaliwa hivi, mnaniona, kichwa kilikuwa mgongoni, mikono yangu ilikuwa mgongoni, miguu yangu ilishuka hapa. Nilizaliwa kilema cha kufa. Mnayeenda mnasema mimi neno ndawaomba mnisamehe. Nilikuwa naitwa nikipita wa Kitawala, ninaenda kumshwana mama. Mama Kitawala ndio nini? Niko miaka mama Kitawala ndio nini? Mwe mnaniita Kitawala kweli? Hata mzee ameitwa Kitawala, hata Yesu ameitwa mkuu wa mashetani. Mimi je, mimi sijafikia manabii? Mimi ni mtoto wa mwisho kwa mzee Sanja, siyapokea siyapokea nifikie kwenye mzee Sanja yupo. Msikuwe mnatukana watu, hamjue kenye mnafanya. Munyangalie na manabii kwa hizo roho zenu mnainena za uongo. Kuna roho zenu za uongo. Kemee kwa jina la Yesu. Kemee kwa jina la Yesu. Haleluya. Kemee kwa jina la Yesu. Si roho ndio tutakuwa unasikia neno mitaani unakuja kuwa na tabiri ya uongo. Hilo ni neno la Mungu. Tutaenda. Tutafika wapi? Tunaenda mbinguni. Mwenzio akapewa hiyo, unaanza kuona wivu. Ulimpa wewe. Ulimpa wewe. Ukampa wewe. Msigeige hii kazi na mazingaombwe yenu mnayemuenda mnalogota eti ndio kazi ya Mungu. Kumbe anapasua watoto akawaonyesha. Ndio nilivyo watoto nilipasua. Sikupasua watoto ukachekezi watatu na mikono yangu hii. Kazi ya Mungu inajionyesha yenyewe. Kila mtu ulipewa mazingaombwe yako, shika. Ulipewa neno la Mungu, shika. Lakini siige kazi yangu. Niliombewa na mzee Sanja, mtu aliombea mama, nikazaliwa. Mimi sijue mtu aliyenipa kazi ya Mungu, nilipewa na Mungu. Mashetani hiyo mtavikana siku ya mwisho. Msijua mnavifanya. Tena neno la nne, mnaomba wagonjwa faranga, mnafunguaga wagonjwa, mnakuwa madokta, mkipitisha ufunuo leta faranga. Nani aliyowambia? Yesu alifanya hivi. Yesu aliomba wagonjwa faranga. Hapo niambie. Nikitoka hapa roho zenu, hey, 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 hey. Hizo roho zenu zishindwe na ziregee. Mwenye ana roho ya Mungu aendelee kunena. Amen. Amen. Kwanza niye hamna adabu. Sisi manabii tunakuwa wengi, wachungaji wetu wanakufa na njaa. Wachungaji wanakufa na njaa. Tukijikusanya hapa tukomboe hela za wachungaji. Wachungaji wetu wanateseka. Na tutafanya kazi wapi kwa Mungu? Tutawapa wakina nani? Mchungaji wako analala na njaa na wewe unakula. Hiyo si shida. Mtaona wa mwisho. Wa mwisho. Sasa mkutano huo katoe wenye mnavyo na wengine bapagani hawajaungama. Mnai munaiga Roho za watu. Ukipanda sumu ni uchawi. Ukifitini uone wivu ni uchawi. Ndio hivyo, mimi sipewangwe mahubiri, napendaga kuimba tu, ni roho yangu, napendaga kumwimbia Mungu, maana niimbie Mungu wangu ndaenda mbinguni. Sijali kama wewe ukingali unategemea mimi fellowship, mimi fellowship. Hii kanisa ya Mzee Sanja si fellowship, hii ni wa mwisho. Amen. Na sisi watu wa Mungu hatuamini makanisa, sisi ni vyombo vya Bwana Yesu. Amen. Wewe unayeamini kanisa hujaokoka, kunja magoti wakakuombea. Nataka kuimba mwimbo, watumishi mjipange. Mimi napendaga kuimba sana, nimalizie na Mungu awabariki. Ni pesa niseme na Bwana, ni pesa, ni pesa niseme na Bwana, ni pesa. Na niseme na Bwana, pesa, pesa niseme na Bwana. Pesa, niseme na Bwana. Pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi Bosco.